Msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa ajili ya kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 16 Julai mwaka 2025. Jina langu naitwa Sudi wa Sudi Valente, lakini kwanza msikilizaji, huu hapa ni muktasari wake. Saki 16 za unga kuteketea kwa moto. Hayo ndiyo matokeo ya mlipuko wa moto uliojitokeza Jumanne ya tarehe 15 Julai mwaka 2025 katika kata la Kalinga Sud mjini Baraka, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile vile tutakuwa na habari za huko katika mji wa Uvira ambako mwananchi tena leader wa kijamii Andre Biadunia Mashaka ameomba raia wa upande wa Fizi na Uvira kuondoa shaka juu ya habari za uzushi kwenye mitandao ya kijamii zisemazo kuwa waasi wa AFC M23 wanajikusanya kwa wingi paka Togota. Msikilizaji, kuna hayo na mengineo, nasema asante na karibu kwa mara nyingine kwa ajili uweze kuelewa vya kutosha kuna kwa habari zetu za siku ya leo. Na msikilizaji, tuanze na habari zetu kama ilivyojuzwa kunako muktasari wa habari na ndani ya mji wa Baraka, na taarifa unaosema kuwa saki 16 za unga kuteketea kwa moto. Hayo ndiyo matokeo ya mlipuko wa moto uliojitokeza Jumanne ya tariki 15 Julai mwaka 2025 katika kata la Kalinga Sud mjini Baraka. Katika mahojiano na mmiliki wa duka hilo amesema kuwa mlipuko huo wa moto umetokea pale ambapo mtu mmoja alipenda kuunguza uchafu na ndipo aliwasha moto na ukagusa kwenye mbao za duka lake na kupelekea mlipuko huo. Malembe wa Mleo ni mmiliki wa duka hilo, anaeleza hapa mbele ya microphone ya Said TV Media.
Balikuwa natupia uchafu kule chini kule gisi depo iko na tundu kule chini na hapa yulu tukakolesa vile dale na mambao. Baada ya pale kule nyuma ile uchafu yenye banakuwa na ingiza ingiza kule ndo umoya sasa akapenda ache na ilunguza na akatie eko directement moto. Ile moto yenye alitia kama yeye alisaulika kusema kama hapa yulu kuko mambao na ile mbao ndo yenye tunatiatia eko vitu, akawasha moto na directement ile mambao ikabana nini moto ti mpaka vitu yote mumu nyumba vikaanza lungula, na ndo vile vilikuwa hivi. Kunapotea hizi saki za bunga zililungula ndani. Humu ndani mulikuwa manguo, mulikuwa misongeo nao tulikuwa nayo humu ndani. Idadi ya masaki zililungula humu tulikuwa na saki 31. Bo kwa ile 31 tulilogota sa vile bimwa bimwa bya bingali afadhali kidogo, ilikuwa saki 15 na ile ingine seze yote ndio yenye ililungula kabisa mzuri mzuri. Kumanguo zililungula zote, maana tuse kumanguo hakuna hata kitu tunaweza logota. Kazi ni kwetu sasa, sie benyeji wala sie benye nyumba kusema kama tujitahidi tutoe mambao yenye tunatia hapa, tujenga hasa upya na sima, tutie dale ya sima huku chini.
Na huko Swima katika sekta ya Tanganyika tarafani Fizi ni kwamba kazi mbalimbali za raia zimerejea kama kawaida yake siku ya pili ya wiki tunayo, baada ya hali ya usalama kuzorota weekend iliyopita kutokana na milio ya risasi iliyosikika kwa wingi kufuatia vurugu ya kugombania madaraka kati ya viongozi wawili wa kijiji hicho cha Swima, sekta ya Tanganyika tarafani Fizi. Wilonja Prince Ndalo, mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya kijiji cha Swima, hapa anatoa picha halisi ya namna hali hiyo ilivyotokea.
Nilipenda kuwajulisha kulingana na usalama mdogo ambao unakwenda kuripotiwa katika kijiji cha Swima. Swima ni kijiji moja baadhi ya vijiji saba vinavyounda yani localité ya Bakechi au village Bakechi. Basi huo usalama unatokea kulingana na conflit de pouvoir inayopatikana ndani ya familia moja ya Bashiswima ambayo ni familia ya uongozi wa kijiji. Tuwajulishe kwamba muda mwingi huu tumetumika sana na kiongozi aliyokuwepo anayeitwa Mzee Musa Swima Mainda. Tumetumika naye vizuri kwa muda mchache tu, viongozi wamekerwa sana na jinsi alivyotumika, hatujue matatizo yake wakuu viongozi wake. Basi mkuu wa kijiji cha Bakechi amemsimamisha kwa muda wa miezi 2 ili familia ikae chini itafute mwingine ambaye atakwenda kuongoza rasmi. Na kwa kungojea amemteua baba yake ya huyo aliyekuwa kapita Musa Mainda, amemteua Mzee Kiza. Baada ya kumteua Mzee Kiza, basi ilionekana kwamba watu wajulishwe kwa njia ya mkolo, ndio tunaitaka. Baada tu ya watu kujulishwa, vurugu imetokea nyingi sana, hata wakuu viongozi wa groupement ya Babungwe Nord wakaisikia na wao pia wakaingilia kati. Baada ya kuingilia kati, na wao pia wakatuma tena kikaratasi cha kusema kwamba wanamtuma ndugu Bomboko Swagara kuongoza kijiji. Baada ya kutaka kutoa tu matangazo rasmi kwa njia ya mkolo kulingana na hilo, kama Swagara peleke kijiji, Basi usalama umezorota sana, hata kufikiria kupigwa milio ya risasi imesikika katika kijiji. Wafanyabiashara vidogo vidogo kwenye soko ndogo ya Swima wakapoteza, na yote hiyo inatokea kulingana na faiblesse ya familia ya uongozi wa kijiji.
Upande mwingine, kiongozi huyo wa shirika la raia ameomba kwa viongozi wa kiserikali kuingilia kati kwa haraka ili hali hiyo ipate suluhu.
Kwa hiyo tunawaomba wakuu viongozi wa serikali yetu ya secteur, territoire, groupement, localité na famille regnante ya Swima, sisi kama vile shirika la raia ambao wanapatikana katika kijiji, tunawaomba tafadhali sana, pamoja na famille regnante, tunawaomba mtusaidie wandugu wote hao wawili watumikie pamoja, yaani ndugu Kiza atumike kama vile kapita titulaire mkuu na ndugu Swagara atumike kama vile kapita msaidizi, kwa sababu hilo linaweza likatusaidia kwa kuleta usalama katika kijiji, la sivyo labda mambo yatakwenda kuharibika sana. Hiyo ndio recommandation tunawaomba, tunafanya sa vile suggestion kwa famille na wakuu viongozi waache wandugu hao wawili wote watumikie pamoja. Hilo litasaidia kijiji sana na wanakijiji, kwa sababu wajue kwamba wanapeleka watu. Ukipewa kuongoza watu sio kusema kwamba unajua kuwazidi, una mali kuwazidi, uko sage kuwazidi, uko nini. Hapana, katika kijiji mnapatikana watu wa tabaka zote, na ukiteuliwa tu kubeba kijiji ni lazima ujue kama unabeba watu wa tabaka zote, na cha msingi ni kuwaona watu ili muendeleshe kijiji kwa amani na usalama moja na maendeleo. Hilo tu ndio tulipenda tuongee kwa kutaka kuleta amani katika kijiji chetu. Asante sana, najua wakuu viongozi wataifanyia kazi.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, kumbuka ya kwamba unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka kwenye kituo cha matangazo cha Said TV ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msikilizaji na mtazamaji, nikukumbusha ya kwamba usisahau kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zetu kwa muda mwafaka. Na huko katika mji wa Uvira ni kwamba mwananchi tena leader wa kijamii Andre Dunia Mashaka ameomba raia wa upande wa tarafa la Fizi na Uvira kuondoa shaka juu ya habari za uzushi kwenye mitandao ya kijamii zisemazo kuwa waasi wa AFC M23 wanajikusanya kwa wingi Pakatogota. Ujumbe wa faraja ameutoa alipokuwa akizungumza na Said TV Media juu ya habari za uzushi zinazozagaa kunako mitandao ya kijamii. Huyu ameomba raia kufanya angalisho.
Ni kutaka kusema kama tunakuwa na shida ya marumeurs ambazo ziko zinacirculer mu réseaux sociaux, zinasema kwamba M23 na renforcer inakuya, banakuwa wengi, gari 20, gari 10, banakuya Kamanyola, bana avancer Katogota, parce que au fait Katogota iko entre les mains ya M23. Mais ni tatu kurassurer watu kwamba hiyo mamouvement yote iko na objectif mbili. Le premier objectif ni kutafuta kutia watu emo boga, batu bacomprendre kwamba M23 iko na nguvu mingi, naweza kukamata Uvira saa yote. Objectif ya pili ni kutaka kutia pression ku gouvernement congolais, le fait que biko ma négociation kule Doha, gouvernement congolais we na boga ke nikishindwa kukubali ma résolution na ma proposition ambayo M23 natoa hapa, bataongeza espace yenye batakamata, notamment Uvira na Fizi. Mais acha nirassurer batu kwamba tuko très bien ku ligne de front, wazalendo wako pale, FARDC ko pale na bapartenaire yetu Barundi bako pale ku front. Donc mu huyu M23 hawezi vraiment kufanya hasard ke anakuya kupigana Uvira alors ke anaiwa kituko na nguvu ya kumupiga saa yoyote ile atakuya, iwe usiku iwe mchana, atakutana kiko force ya bajeunes benye biko pale benye wanapaswa kurésister mpaka batambeba mpaka Rwanda. Et d'ailleurs mnajua kama Kamanyola ni karibu na Bugarama, bakifanya ile mahasard, ça veut dire wanaambia wazalendo baende mpaka upande wa pili, parce que si en principe comme bazalendo ile cessez-le-feu ituhusu, mais tuna respecte tu gouvernement parce que lisema tuache kupigana, mais kama bangeturuhusu na waza naye ba M23 bangekuwa tena pale Katogota.
Upande mwingine ameomba serikali kuu ya Kinshasa kuepuka kuwa na taja au kudenonse wahalifu bila kuwatendea kazi.
Alors ni kutaka tu kurassurer population kwamba mkuwe calme, ni mahabari ya maréseaux sociaux, ni mapanique ya adui M23 kutafuta kututoa mu Mu byenye tuko emo atutie boga pour que batu baanze kimbia. Na kwa mwisho nitaka kusema gouvernement nayo ilikuwa mu conseil des ministres la fois passée ikasema oh, banaogopa déjà kuko renforcement. Bon, gouvernement iwezi kubakilia kwa na dénoncer. Le gouvernement ne dénonce jamais, le gouvernement agit. Ndio maana mimi naitaka armée kama force brutale yenye iko légitime ya kudéfendre l'intégrité territoriale, mais dès lors que tungana na gouvernement yenye iko na dénoncer, hatuwezi kufikia fasi. Donc batu babakie kimya, la patrie nous appartient, si ndio benye inchi. Banasema banaongezeka, banaongezeka, mais si hatubaoni ku front. Banaweza kuwa biko banatoka Rwanda banashinda Kamanyola kututia boga, mais busiku tena banarudia kwao kwenda kule, parce que Rwanda iko na basoda ngapi? Donc on va supposer que même le Rwanda, l'Ouganda et le Kenya basoda bako pale, mais Rwanda ye peke hana basoda ba kushinda iko natisha watu, oh, balikuya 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 balikuya. Hapana, ndio maana tunaomba gouvernement fungule licho na si wenyewe bakongole tupime kuangalia mbali, tusaidiane na serikali, tusaidiane na benye biko ku front kwetu fei ma information ya marumeurs yenye kuna circuler ma réseaux sociaux.
Ni kupitia sauti yake hiyo leader wa kijamii Andre Bia Dunia Mashaka, ndipo naweka nukta kunako habari zetu za siku ya leo. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, jina langu naitwa Sudi wa Sudi Valente. Tukutane kwa mara nyingine, kwa heri.